Waje watuondolee watu waliotuua. Nyie sio Watanzania wenzetu, nyie. Nyinyi ni wauaji. Ni mara mia, ni mara mia. Tumruhusu Trump au tuwaruhusu nchi yote ya Western countries and Western countries waje watusaidie kuwatoa nyinyi, tupate katiba mpya, tuweke serikali tunayoitaka, then tufanye kazi kwenye rasilimali zetu na nchi ambazo zinajali haki za binadamu, nchi ambazo zinajali demokrasia, nchi ambazo sio nchi za rushwa.
Ya, kuna chapisho moja ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Hii ni kufuatia video moja ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii wa X na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Scarlett Grace. Sasa Scarlett Grace anaongea kuhusu watu ambao wanaandamana kwa faida ya taifa la Iran, ikikumbukwa kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Iran. Wananchi wameamua kuzua gesi wakisema kuwa ni lazima mabadiliko yapatikane katika taifa la Iran. Sasa hapa ni video ya takriban sekunde 25 hivi, na ameweka hapa caption akasema, "Thousands are gathering in Richmond Hill, Toronto for Iran." Maelfu ya watu wamejikusanyika katika maeneo ya Richmond Hill kwa faida ya Iran. Sasa Richmond Hill ni Toronto kule Canada, ndio. Sasa hapa Mange anajaribu kujiuliza maswali kibao, inatokeaje ama inakuaje watu hawa ama dunia nzima haikuandamana kwa faida ya Tanzania ilhali zaidi ya watu 10,000 waliuawa na maafisa wa jeshi la polisi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29 na vilevile tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, pale ambapo vijana wa majenzis waliamua kujimwayamwaya barabarani kuhakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano na vilevile ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Sasa hapa Mange ameandika kwa Kiingereza, nitasoma alafu baadaye nitatafsiri. Amesema, "I'm happy Iranians are being seen by the world and getting the support they deserve, but mean this just goes to show that African lives do not matter at all and nobody cares about Africans. Over 10,000 Tanzanians were massacred on October 29, 2025 during a 5-day internet shutdown. Scroll down this page for videos and not a single protest in any country. All we have gotten so far are statements from EU and US State Department." Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Akaendelea kusema hivi, "There is literally no difference between the brutal CCM regime in Tanzania and the brutal Islamic Republic in Iran. So where are the protests for murdered Tanzanians?" Sasa hapa Mange anajaribu kuhoja, anajiuliza inakuaje watu wanaandamana pale nchini Canada katika mji wa Toronto kwa faida ya Iran, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, wananchi wameuawa na wengine pia wameumizwa, wale ambao walikuwa wanashiriki kwenye maandamano. Sasa Mange anajiuliza, Tanzania pia visa kama hivi vilikuwepo, lakini dunia nzima ilikuwa wapi pale ambapo zaidi ya watu 10,000 wa Kitanzania walikuwa wanauawa na maafisa wa jeshi la polisi? Sasa ameandika hivi kwa lugha ya Kiswahili: "Nina furaha wa Irani wanaonekana na ulimwengu na kupata uungwaji mkono wanaostahili, lakini hii inaonyesha tu kwamba maisha ya Waafrika hayajalishi hata kidogo na hakuna anayejali kuhusu Afrika. Zaidi ya Watanzania 10,000 waliuawa kwa kuchinjwa Oktoba tarehe 29 mwaka wa 2025 wakati wa kufungwa kwa internet kwa siku 5 mfululizo. Tazama ukurasa huu kwa video, na hakuna maandamano hata moja katika nchi yeyote. Yote tuliyopata hadi saa hii ni taarifa kutoka EU na serikali ya Marekani." Alafu akaweka emoji za mtu ambaye ameangua kilio. Akamalizia hivi, "Kiuhalisia hakuna tofauti kati ya utawala katili wa CCM nchini Tanzania na Jamhuri ya kikatili ya Kiislamu nchini Iran. Hivyo maandamano ya Watanzania waliouawa yako wapi?" Sasa hapa Mange anajaribu kuhoji vitu ambavyo vinafanyika nchini Iran.
Na dunia nzima, kwa maana anasema kuwa nchini Iran ndio watu wanaandamana na watu wameuawa, watu wameumizwa na maafisa ndio. Na nchini Tanzania tarehe 29 kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika, wananchi waliamua kushiriki kwenye maandamano. Kuna wengi ambao waliuawa, anasema zaidi ya watu 10,000 waliuawa nchini Tanzania na dunia nzima ikaamua kunyamaza. Sasa Mange Kimambi anajiuliza dunia ilikuwa wapi pale ambapo Tanzania walikuwa wanauawa na maafisa wa jeshi la polisi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na akamalizia akasema kiuhalisia hakuna tofauti kati ya utawala wa CCM nchini Tanzania na Jamhuri ya Kikatili ya Kiislamu nchini Iran. Hivyo maandamano ya Watanzania waliouawa yako wapi? Sasa ni swala nyeti, na hili swali ambalo Mange ameliuliza ni swali ambalo linahitaji majibu, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo bado vinawakwaza Watanzania. Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikikumbukwa kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetengeza mazingira ya kuaminika kuwa serikali yake hawakuhusika kuua watu kwenye maandamano. Sasa kuna wengi ambao wamemjibu hapa Mange Kimambi, nitakuwa nasoma kwa Kiingereza na natafsiri kwa Kiswahili. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Mohamed Kigunda anasema I'm happy to see how you are happy to see Israel doing to Palestinians. Anasema kuwa ana furaha kuona jinsi Mange Kimambi ana furaha jinsi Waisraeli wanavyowafanyia ukatili wa Palestina. Anastasi BLVD anasema even our own people don't care, only our neighbor Kenya, this hurts so much. Anasema kuwa hata watu wao hawajali, ijapokuwa majirani wao wa Kenya ndio walikuwa wanajali, na anasema kuwa hii inaumiza sana. Imana Soja anasema also the brave people of Iran faced whatever the government threw at them and did not capitulate. They have a large diaspora presence and they have been protesting for a few years now. Mo 29 was pretty much a test run for TZ. They need more effort and stronger will. Anasema kuwa watu wajasiri kutoka nchini Iran wameamua kuandamana na kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakirushiwa na maafisa wa jeshi la polisi nchini Iran na hawajakufa moyo, wameendelea kusukuma kuhakikisha kuwa wamefanya 1 2 3 kuhakikisha taifa lao liko sawa zaidi. Na anasema kuwa Iran pia ina watu wengi ambao wanaishi ughaibuni. Sasa hiyo hali ya wao kuandamana pia ni sawa, kwa maana wanapata support kutoka ughaibuni. Wanasema Mo 24 ilikuwa test run, yani majaribio tu. Sasa wanasema kuwa wanahitaji juhudi nyingi zaidi na ile hali ya ukakamavu. Huyu anajulikana kama Vilax anasema Iran is not stable, being an enemy of the United States, hence get more media coverage. Tanzania is viewed as a stable country and geographically quiet, hence doesn't always receive similar media coverage. Anasema kuwa Iran haina nguvu ya kuwa adui ya Marekani, na anasema kuwa Iran huwa inapata media coverage, yani ile hali ya kuangaziwa na media dunia nzima. Anasema kuwa Tanzania inaonekana kama nchi ambayo ni stable, ndio ina nguvu zaidi na geographically pale mahala ipo pia haiwezi pata coverage kushinda taifa la Iran. Alafu huyu anajulikana kama Lima anasema they only care Mange when they are stealing African minerals, then they care. Huyu anasema kuwa hawa wanajali tu pale ambapo wanaiba madini kutoka mataifa ya Afrika, hapo ndo mahala watakuwa wanajali. Pauli anasema Mange, we are on our own in this struggle, we are all we have got. Huyu anamwambia Mange katika huu upambanaji tuko peke yetu, sisi ni jinsi tulivyo na kile ambacho tuko nacho. Michael Angelo anasema we are on our own and we are all we have. Sasa huyu anasema kuwa pia tuko peke yetu na sisi ni kile ambacho tuko nacho. Akim anasema do we have oil? Ameuliza, kajibu akasema no, they show they are with them because of their oil. Anasema kuwa taifa la Marekani na mataifa mengine ya magharibi yanaonyesha ya kuwa wako pamoja na Iran, kwa maana Iran pale kuna oili ama gesi. Sasa ni chapisho ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi anajaribu kulinganisha kile ambacho kinafanyika nchini Iran na vile vile kile ambacho kinafanyika nchini Tanzania, kwa maana kule Toronto, Canada ndio Kuna wengi ambao wameonyesha ile hali ya wao kushiriki kwenye maandamano kuunga mkono taifa la Iran, ikikumbukwa kuwa wakati huu watu wanaandamana nchini Iran na kuna wale ambao wanauawa, wengine pia wanaumizwa. Sasa hawa ni watu ambao wanaunga mkono taifa la Iran. Sasa wanasema kuwa wanashiriki kwenye maandamano maeneo ya Toronto nchini Canada kuunga mkono taifa la Iran. Kwa hiyo ni Swahili TV nimejaribu kudadavua kiasi cha haja ni angalau nipate kujua hali halisi inakuwaje. Mange Kimambi anajaribu kuuliza pale ambapo maelfu ya Watanzania waliuawa katika maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, dunia nzima ilikuwa wapi? Kwa maana wakati huu anaona kama watu katika mataifa tofauti tofauti wanajikusanya kuhakikisha kuwa wameandamana kwa faida ya taifa la Iran. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Hawa watu waliotuua. Kama mtu anaweza kumuonyesha Trump picha zilizopo kwenye peji yangu ya X, haone mauaji yaliyofanyika Tanzania kwa ajili ya hizi rasilimali ili zishikiliwe na nchi ambazo hazitujali. Aone mauaji yale, na kama akiamua kutusaidia tukaweza kuiondoa CCM, tukaweza kuwaondoa hawa wauaji waliotuua, tukapata katiba mpya. Watanzania tuko tayari kufanya biashara na Wamarekani na wazungu kama watatusaidia. Yaani wao watuambie tu, Watanzania mkae ndani kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, jifungieni ndani, sisi tunakuja kuwatoa hawa, tutatulia. Samia, ulitupiga sisi risasi kwa sababu sisi hatuna risasi, hatuna kitu chochote. CCM mnatuonea Watanzania, mnatushikilia kwa risasi kwa sababu mnajua sisi hatuna risasi. Inabidi mkutane, inabidi mkutane na Wamarekani, mkutane na nchi ambazo zinajua risasi, zenye risasi, sababu sisi wananchi mnatuonea, mnatuua. Inabidi mkutane na wababe wenyewe, inabidi mkutane na wababe wenyewe. So kama kuna mtu ana access na Trump, amuonyeshe hii video. Ndugu zangu, tutaipiga kampeni vizuri na wananchi watasapoti. Wananchi watasapoti. Tena ikiwezekana tutatoka nje tunashangilia jinsi wanapokuja kuwaondoa hawa kwa mauaji walioyafanya. Nyie CCM, hivi mnadhani sasa hivi katika Marekani na chama cha CCM Watanzania watachagua nini? Yaani ni ndugu yenu, ndugu yangu, kwa mauaji mlioyafanya sasa hivi Watanzania wengi wanaona bora hata warudi enzi za wakoloni weupe kwa mauaji mlioyafanya na utekaji ambao mnaendelea kuufanya na uonevu. Watanzania hatuwezi hata kuchagua chama tunachokitaka, hatuwezi hata kura zetu hazina maana. Sasa ni bora nini? Si bora tujue tuko kwenye ukoloni moja kwa moja. Jamani, Trump, anybody you are willing to help us? Help us remove these killers from power. Help us